Wenzako watakia wanaingia mai wanaroa, wewe wanapata unakosa. Utahangaika milango ya wafumu wote, umejiroga mwenyewe. Amen, amen. Tunatakiwa tuwe na huruma. Tuishi maisha matakatifu ya kibinafsi tukimtegemea Mungu. Huruma leo inaenda wapi? Kwa hiyo tujiandae tukijijua kwamba kuna maisha baada ya haya. Kuna maisha baada ya haya. Kwa sababu tu leo familia inakutegemea. Kuko watu leo kwa sababu familia inamtegemea, bana, hivi mama fulani leo inakuya. Mungu akikuinua familia, usichukie wakati wanapokuomba. Mungu alikuinua kwa sababu usaidie wengine. Kuko watu wenye Mungu anasaidia kupitia wewe. Kuko watu ambao Mungu anawafikishia mkono wake kupitia wewe. Lakini sasa unaanza kujivuna. Mungu anasema, maki unaanza kujizania. Okay. Mimi napenda Mungu juu hakuwa na ajili mbio mbio. Mungu angekuwa mwanadamu. Naona dunia pekee yake ni watu tatu. Lakini Mungu anaenda pole pole kwa unyenyekevu wote. Ujue kwamba mtu anapokuja kukulilia shida sio kukuuzi. Ujue kwamba ni fursa. Kwa sababu watu wako wengi, lakini aliona kwamba wewe utakuwa msaada utamsaidia. Lakini hey, Mama Florence naye jana alikuwa tukampatia vigozi mbili ya mchele. Leo tena shikia hapo mpatie tena kigozi ya maharage. Huyu mama naye bwana, atakuja tumalize saki yetu. Maisha yanabadilikaga. Maisha yanabadilikaga. Mimi nakumbuka tu mfano mdogo hapa Kavimvira. Babangu alikuwa na franga hapo. Na wanamjua tu alikuwa na franga kwa taxi, alikuwa tuna franga tu za mingi. Lakini ifikia sehemu ya maisha, maisha ikabadilika. Na kisha tukutana watu wenye walikuwa wanatumikia mzee wangu, baboi walikuwa wanatumikia mzee wangu. Kumbe kwa tajiri mkubwa sana Burundi. Nikiwa tu mzee njoo kisha maisha njoo siku hivi, sawa. Niko na kazawadi kidogo nitakuletea. Nikataka mtamletea mzee $100. Nikashtuka tu naambia, vuka hapo frontier kuko gari nikuletee. Gari gani? Probox. Utauza Probox ya $4,000 patie mtu. Kumbe wema ni alifanyiaga mtu anamkumbuka naye leo. Amen, amen. Kuko siku mimi napita tu frontier, niko kuna ka television ananisikia, hii television haitalipa. Ikala hapo kwa babake si mtoto wa Jibabe huyo, njoo babake akatengenezea magari hapa. Njoo mtoto wale mekazi. Babake atusaidia. Television yake mwache apite ajende. Amen, amen. Chochote mtu apandacho ndicho atakachokivuna. Wema hata kama ukufanyia wewe, hata kwa kizazi chako atakifanya tu. Lakini usiache unapanda mabaya. Kwa sababu gani? Mabaya yatakufuata hata na vizazi vyako. Huko sasa kwenye kikuona yeye mtoto wa nani huyu? Njoo mtoto wa Francois huyu. Mtie pale pembeni. Babake watu tesaga sana. Kwa watu wako wanafanya vitu vibaya, unakutana mtu juu ya ubaya wako wewe, familia mzima wanaiua. Unasikia au sio ile familia fulani yeye. Tutaua watu wote. Unakufa kwenye ujuu. Anaangalia tu matendo yako, unastahili wapi? Napenda Mungu sana, ni Mungu mwenye haki. Watu wanaonea watu wenzao leo kwa sababu tu mtu hana pesa. Tuko tunaenda kwa shefu kule. Kuko viongozi vigogo venye watajizikaga siku ya mwisho. Sasa Mungu anakaa kwenye kiti cha hukumu. Ardhi na watapika, rudia pale. Uende ujibie. Tu dois répondre à tes actes. Utajibia actes zako zilifanya, rudia pale. Ulikuwa unapanda maparseli za watu. Unauzisha parseli tatu tatu kwa watu. Parseli moja unauzisha watu tatu. Watu wanagombana, watu wakiwa wanasumbuka juu yako. Ardhi itakutapika, uende pale ujipange kwa mstari sasa wengine. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu anijalie na wajalie pia na nyinyi tukutane mwisho mbinguni tukamlaki Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa kunijalia kwa machache ili nitoe neno lako kwa taifa lako. Sifa, heshima, utukufu vikurudi wewe. Tunahitaji kwamba watu wakujue wewe na wakuhofu wewe na wakuogope wewe. Utuwezeshe, utuvuvie nguvu na mamlaka na puissance ya Roho wako ndani mwetu, ili utupate kutuvuvia, tutembee sawasawa na mapenzi yako. Utuvute katika kitabu cha hukumu na utuandike sote katika kitabu cha uzima, kwa wale ambao watamimina mioyo yao kwako, wakudisponibilize, maana unabisha, unapiga hodi katika mioyo. Wale ambao watakaofungua mioyo yao upate kuingia na wapate kuishi na waishi uzima wa milele. Kwa hiyo Kristo, uwasaidie watu watembee sawasawa na mapenzi yako, waishi katika hofu yako, ili siku ya mwisho tusiwe watu wenye kujuta, bali tuwe watu wenye furaha na tukulaki pamoja. Maana ni wewe ndio unasema kwamba naenda mbinguni kwa Baba kuandalia makao, ili itakapokuwepo mimi Kristo nanyi muwe hapo. Hata mimi pia hiyo siku naitamani, nikiondoka katika mwili huu, unijalie, uniwezeshe nitembee sawasawa na mapenzi yako, ili siku hiyo ya mwisho miongoni mwa watu watakaokulaki kwa furaha niwepo pia, na mkutano mzima pia uwasaidie. Naomba ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen. Kama nilivyowaambia.
Leo tarehe 23 mwaka mwezi wa pili mwaka 2022. Maisha ya marehemu. Utangulizi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi hapa duniani, nazo hujaa taabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Marehemu aliitwa majina yafuatayo: Kongo Kibasa, baba yake Kibasa wa ukoo wa Bashimbi.
Mama yake anaitwa kwa jina la Mawazo Kandinda wa jamaa la Banamuganga. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 29 za mwezi wa 7 mwaka wa 2015. Magonjwa. Marehemu aligonjwa kwa muda mrefu. Tulimubeba kwenye zanati mbalimbali, mara kwa Rukundo na kadhalika. Ilipofika siku ya kwanza na saa 10 mtoto akakumbwa na ugonjwa wa ndege. Tukamkimbiza tena kwenye kituo ya Rukundo, akatunzwa, haikuwezeka. Tukamkimbizia kwenye maombi ya Kasenga. Ilipofika saa 10, saa 12 za asubuhi, roho na mwili vikaachana. Jamaa na marafiki na wajomba wanamtakia mapumziko mema hapo peponi. Asante.
Nikisema tumshangilie Kristo simaanishi kwamba tuko na fete, sio tuko na huzuni. Lakini yeye anastahili kutukuzwa. Amen, amen. Unajua, acha niseme hichi kitu kimoja kabla ya kufuata hatua yenye nafuata, maana tunabakia na dakika kidogo hapa. Unajua kwenye ulimwengu wa roho nakuwa naomba na waombaji wengi labda wenye walinitangulia hata kiimani wanajua mambo mengi haya. Unajua kwenye ulimwengu wa roho ingekuwa sisi viongozi tunafanyaga bidii watu wamsikie Mungu katika uhalisia. Unajua kuko watu wenye habari za vitu vya kiroho wanakuwa wanadhania kama tu ni hadithi. Amen, amen. Mimi wakati siampokea Kristo, hizi habari za kujazwa. Huko siku ni nafasi nikapita nikaona watu wako naomba wanajazwa, kwa sababu hapa Kristo walikuwa wanapaniki kweli. Wajitetemekesha tu di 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 di. Ona paniki, si paniki. Amen, amen. Ndio unajua uhalisia wa vitu vya kiroho kama mtu hajaviishi havijui, anaweza kuona kama ni teatri. Nikafika sasa nyumba na mimi, palikuwa dada mmoja kama alikuwa anaitwa Sara, sikumbuki tena. Nikasema ona kale kadada nikafarisiri kweli mwafiri tu pesa ati aba nikasema ona mapepo akamaki kanjifanya maki atie nguvu za Mungu. Amen, amen. Unajua Biblia inasema kwamba habari za wokovu wasio
Amezaliwa. Najua kama nilikuwa mkitanda kama cha pili wala cha tatu. Huyu kijana tulimpenda sana kwa kisima chetu, na kwa hii mwezi amefika kwa kituo, nikamuuliza Mnaziri, umeshakomala? Akasema ndio. Kumbe hatuna cha kumpa huyu kijana wetu kwa kazi alizofanya. Tunajua kwamba kuna jambo Mungu atafanya kwa ajili yetu. Tutakamata mwimbaji wa namba 144 katika nyimbo za wokovu. Maisha katika dunia ni kama kupanda na apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Kuishi ishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni, mbinguni kumsifu Mwokozi. Na mimi nataka kufika kuimba pamoja na tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi. Waliohudumu kwa Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni, mbinguni kumsifu Mwokozi. Na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao, tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu ya waliohudumu kwa Petro kwa damu.
Sisi kama vile familia, neno kubwa tumefarijika na neno la Mungu. Ingawa tunayo huzuni ya kumpoteza kijana wetu tuliokuwa tunamtegemea, tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Hatuna la kufanya, ni shukrani tu kwa Mungu aweze kututumia Roho wake atufariji katika huzuni tunayo mioyoni mwetu. Tumsindikize kijana wetu na amani. Mungu amsaidie na kumweka mahali pema aliyomtayarishia. Mungu asifiwe.
Kwa jina la Baba Mkongomani, na aweza kuimba mwimbo kidogo ya kuweza kushukuru Mungu. Ndugu yangu nacheza na ujumbe wa wakati, ndugu yangu nacheza na ujumbe wa wakati. Kumbuka Baba Mungu aliyeteketesha Sodoma na Gomora kwa moto limukubai. Ndugu yangu nacheza na ujumbe wa wakati. Kumbuka Baba Mungu aliyeteketesha Sodoma na Gomora, aliyeteketesha Sodoma na Gomora. Amen. Nashukuru Mungu kwa kila jambo, na hayo yanatokea. Aliyezaliwa na mwanadamu lazima siku zake ni za taabu tena zinajaa machungu tena. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen.
Na watu wako waweze kusherehekea ili kwamba kufariji jamaa hili, lakini mfariji mkubwa ni wewe. Tunatafuta kuondoka Bwana, ili kustiri mwili wa ndugu yetu. Bwana, tushindikize na majeshi ya mbingu katika jina la Yesu Kristo, amen.
Sasa tutakaribisha vijana waweze kuchukua mwili na kuleta kustiri. Asante.
Juu ya watu kunani? Mwa muongeze urefu juu ya watu kusimama. Balata cha vikombe tu.
Huko kula sa huko tu.
Itaenea mzuri sana, itaenea mzuri sana. Hii iko katikati, hii iko katikati paraporo ya hii.
Ya yulu.
Nafikiri machache ambayo Mungu ameniwezesha kuyahubiri mlinufaika pia nayo. Amen, amen. Na imani ya kwamba atakayeyasikiliza na kuyatekeleza yatatusaidia sisi wote msafari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo nitawasihi vijana kabla ya kuongea ingine mawili matatu, wa vijana wanaweza kuteremsha mwili humo ndani, na baada ya hapo tutakaribisha watu wa familia kwa kutupa udongo, na baada ya hapo tutakuwa tunamalizia programu ya hapa makaburini.
Hapana, wawili ingia kule angu. Vula viatu.
Wewe unashuka mle na mapapa na unaona kama
Wa nyuma ndo ataanza shusha.
Amen, amen. Amen, amen. Amen. Hapa tutafanya maombezi ya mwisho, na kabla maombezi hayo naendelea tena kutoa pole na Mungu azidi kufariji jamaa ambayo imepata na msiba, maana kusikitisha kabisa ni hali nzito. Amen, amen. Naomba samahani. Kama mtumishi wa Mungu tunafanya ishara, tulitoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Kwa hiyo Mungu amtangulie ndugu yetu siku ya mwisho, amfufue pamoja na Kristo. Amen. Msimzie pia naye amwagie udongo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, maana wewe unatupa na unachukua. Uhimidiwe daima, sifa, utukufu, heshima ni zako. Tumefika mahali ambapo kwa kumwacha ndugu yetu, wewe ndio unajua mahali ambapo ndugu yetu anastahili. Tunasema asante kwa kazi zote ambazo unazidi kuzifanya. Yesu, tunaomba malaika wa mbingu, askari, jeshi la mbingu liwe pamoja na ndugu yetu mahali hapa, na tunasema asante maana tunajua kwamba ndugu yetu ambaye ametuacha bado alikuwa ni umri wa miaka 6 na nusu karibia kabisa, alikuwa bado mtoto mdogo. Kristo, umpokee, umpokee na umpokee, ili siku ya mwisho utakapokuja kukulaki mawinguni tukutane pia huko. Naomba machache na imani kwamba Kristo utafanya yaliyo mema. Katika uwezo wa Kristo naomba nikiamini. Amen.
Amena.
Kwa hiyo vijana mnaweza mkafunika.
Pole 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 pole.